Ajali hizi zinayakuta makundi. Kuna makundi mbalimbali ambayo yanaathirika na matukio haya ya ajali. Kundi ambalo na lenyewe ni waathirika ni watembea kwa miguu. Ndani ya kundi la watembea kwa miguu kuna watoto ambao Jeshi la Polisi makao makuu ya Kikosi cha Usalama Barabarani hatuwezi kukunja mikono tukaacha watoto wetu na kundi la watu watembea kwa miguu waendelee kupoteza maisha yao au kupata majeruhi. Ndiyo maana jitihada zetu hizi zinawahusisha hata wenzetu hao wa Amend na taasisi nyingine. Kwa hiyo ni kundi mojawapo ambalo linaathirika na matukio haya ya ajali. Lakini makundi mengine ni makundi ya waendesha pikipiki. Kundi ya waendesha pikipiki, makundi ya waendesha bajaji. Ni makundi ambayo yanaathirika sana na upataji wa majeruhi, lakini upataji wa vifo. Na ni kwa sababu ya makosa haya ambayo ni hatarishi ambayo tunayaongea kila siku, yakiwepo kwenye hilo kundi upakiaji wa abiria kinyume na taratibu. Tunawaeleza madereva wa pikipiki kwamba wasipakie abiria zaidi ya wawili kwenye pikipiki zao, zaidi ya mmoja, lakini tunashuhudia baadhi yao wakiendelea kupakiza mishikaki.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Kikosi cha Usalama Barabarani tukishirikiana na shirika la Amend kuendeleza mradi wa elimu ya usalama barabarani ujulikanao kama Mahakama ya Watoto utakaohusisha shule za msingi jijini Dar es Salaam. Leo tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2022, Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tunazindua mradi wa usalama barabarani kwa shule za msingi za serikali za jijini Dar es Salaam ujulikanao kama Mahakama ya Watoto. Shirika la Afya Duniani WHO linakadiria kuwa watu takriban 3,700 hufariki kila siku kwa ajali za barabarani duniani kote. Afrika ina idadi kubwa zaidi ya kiwango cha majeruhi watokanao na ajali za barabarani, na idadi hii imekuwa ikiongezeka kila mwaka kutokana na kukua kwa kasi ya maendeleo duniani. Nchini Tanzania, taarifa kutoka Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha mwaka 2021 watu 1245 walipoteza maisha na wengine 2023 walijeruhiwa kutokana na ajali za barabarani. Achilia mbali mali na miundombinu ya barabara ambayo iliharibika kutokana na matukio hayo ya ajali. Taarifa hizo zinaonyesha kuwa jumla ya wanafunzi 56 walipoteza maisha na 65 kujeruhiwa katika hayo matukio ya ajali. Hivi karibuni Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tumekuwa tukichukua hatua thabiti za kudhibiti ajali za barabarani, ikiwa ni pamoja na utoaji wa elimu kwa makundi mbalimbali ya watumia barabara, wakiwemo wanafunzi wa shule za msingi ambao wamekuwa waathirika wakubwa wa ajali hizo. Mwaka huu katika kuendelea kutoa elimu ya usalama barabarani kwa makundi mbalimbali nchini, Jeshi la Polisi Kikosi cha Usalama Barabarani tukishirikiana na shirika la Amend tunatarajia kuendelea na mradi wa Mahakama ya Watoto ambao utahusisha shule za msingi za jijini Dar es Salaam, kipaumbele kikitolewa kwa shule zenye wanafunzi wenye mahitaji maalum. Mradi huu utahusisha utoaji wa elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wote wa shule zitakazoshiriki, ikifuatiwa na mahojiano maalum ambayo yatafanywa kati ya wanafunzi na madereva watakaobainika kuvunja sheria za usalama barabarani kwenye maeneo ya shule hizo. Ili kufikisha ujumbe kwa wananchi wengi zaidi, utekelezaji wa mradi huu utahusisha pia vyombo vya habari kurusha mahojiano hayo kwa jamii. Mradi wa namna hii ulitekelezwa kwa mwaka 2019 Na 2020 hapa jijini Dar es Salaam, na baadaye ulitekelezwa mkoani Tanga mwaka 2021. Nimalizie kwa kusema jali maisha yako na ya wengine barabarani.
Na wenzetu wa Jeshi la Polisi, kikosi cha traffic, kuzindua mradi huu wa mahakama ya watoto ambao tunakwenda kushirikisha shule zetu za msingi za serikali ndani ya jiji letu la Dar es Salaam, halmashauri zote tano ambazo tutachagua shule zenye uhitaji ama zenye changamoto kubwa ya usalama barabarani, tukishirikiana na wenzetu wa Jeshi la Polisi, kikosi cha traffic, katika kuhakikisha kwamba shule hizo zinanufaika moja kwa moja na mradi huu, lakini shule hizo tunapata watoto ambao watapata mafunzo maalum, na mafunzo haya yatawasaidia wao kutoa ujumbe moja kwa moja kwa madereva ambao wataonekana wanakiuka au wanavunja sheria za barabarani kwenye maeneo haya ya shule. Kwa mfano, kwenda mwendo wa kasi kwenye maeneo ya shule, kutosimama kwenye vivuko vya pundamilia na kutotii zile alama ambazo ziko kwenye maeneo yetu ya shule. Lakini kwa kipaumbele zaidi tutaangalia namna ambavyo shule zenye mahitaji maalum zitanufaika moja kwa moja na zitashirikishwa kwenye mradi huu. Kwa mfano, tuna shule zetu nyingi ambazo serikali imeweka jitihada kuweka alama maalum ambazo wananchi wetu wengi na madereva wetu wengi hawazifahamu. Kwa hiyo kupitia mradi huu tunakusudia kwamba elimu hiyo iwafikie madereva wote, wawe wa bodaboda kama tunavyowafahamu, ama pikipiki, magari, bajaji na vyombo vingine vya moto. Lengo ni kwamba elimu hii na alama hizi na ufahamu huu wa sheria za usalama barabarani uwafikie madereva wengi itakavyowezekana. Na alivyozungumza kamanda kwamba waandishi wa habari ni sehemu kubwa ya kufikisha ujumbe huu, na ndio maana tuko na nyinyi leo hii na tutaendelea kuwa na nyinyi wakati wa utekelezaji wa mradi huu mpaka tutakapofikia mwisho na kukamilisha rasmi.
Wanapopita barabarani katika maeneo ya shule. Sasa Jeshi la Polisi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani, kwa kutambua kwamba Amend ni wadau werevu na muhimu katika shughuli zetu za utoaji wa elimu, tumetoa cheti kinachoonyesha jinsi tunavyowathamini katika harakati zao hizi. Na kama mtakumbuka, siku ya juzi tumefanya zoezi la kuwakabidhi wadau wetu vyeti na zawadi mbalimbali. Sasa mwenzetu hakuwepo Amend, kwa hiyo tunaona leo kwa sababu tuna programu hii tutumie nafasi hii kwa ajili ya kumkabidhi cheti cha kuwa mdau mwerevu mzuri na kufanikisha programu mbalimbali za uelimishaji katika zinazosaidia kudhibiti matukio ya ajali nchini. Hiki ni cheti kidogo, lakini kinaonyesha namna gani jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani tunavyothamini jitihada mbalimbali tunazotoa. Naomba upokee cheti hiki kikawe chachu ya kuendelea kuelimisha. Tukimaliza hapa tunaweza tukawapatia zinazoonyesha hasa katika jiji la Dar es Salaam, lakini kwa nchi nzima. Kwa hiyo takwimu zipo. Tukimaliza hapa mnaweza mkazipata pale kwenye ofisi yetu. Ajali hizi zinayakuta makundi. Kuna makundi mbalimbali ambayo yanaathirika na matukio haya ya ajali. Kundi ambalo na lenyewe ni waathirika ni watembea kwa miguu. Ndani ya kundi la watembea kwa miguu kuna watoto ambao Jeshi la Polisi makao makuu ya kikosi cha usalama barabarani hatuwezi kukunja mikono tukaacha watoto wetu na kundi la watu watembea kwa miguu waendelee kupoteza maisha yao au kupata majeruhi. Ndiyo maana jitihada zetu hizi Zinawahusisha hata wenzetu hao wa Amend na taasisi nyingine. Kwa hiyo ni kundi mojawapo ambalo linaathirika na matukio haya ya ajali. Lakini makundi mengine ni makundi ya waendesha pikipiki, kundi ya waendesha pikipiki, makundi ya waendesha bajaji. Ni makundi ambayo yanaathirika sana na upataji wa majeruhi, lakini upataji wa vifo, na ni kwa sababu ya makosa haya ambayo ni hatarishi ambayo tunayaongea kila siku, yakiwepo kwenye hilo kundi upakiaji wa abiria kinyume na taratibu. Tunawaeleza madereva wa pikipiki kwamba wasipakie abiria zaidi ya wawili kwenye pikipiki zao, zaidi ya mmoja, lakini tunashuhudia baadhi yao wakiendelea kupakiza mishikaki. Sasa wanapokuwa abiria wengi kwenye pikipiki, ajali ikitokea hata ndogo tu, madhara yake yanakuwa ni makubwa. Sasa ndio maana tunaelimisha zaidi ili yale madhara yasiende kwa watoto wetu. Lakini ndugu waandishi wa habari, mnaweza mkaona pia hata mkiangalia barabarani ni pikipiki ngapi zinabeba abiria na abiria wenyewe ni wa aina gani. Tunashuhudia makundi ya watoto wa shule darasa la kindergarten mpaka darasa la 7 bado wanapakiwa kwenye hizi pikipiki. Mishikaki, wazazi wapo wanatizama, walimu wapo wanatizama, walezi wapo wanatizama. Sasa tunatizama huku watu wetu wanakuwa kwenye riski ya kupata matatizo ya madhara ya ajali kama hiyo. Ndio maana tunasema hatuna budi wote kwa pamoja kushirikiana kuhakikisha kwamba tunakomesha ajali hizi ili vijana wa leo, watoto hawa wasiende kupoteza maisha na wakashindwa kuendeleza maisha yao hapo baadaye. Lakini kundi lingine ni madereva wa magari. Ajali kwa sababu hizo, mwendo kasi, kutokuheshimu alama za barabarani. Dereva aheshimu alama, lakini hata pale ambapo anakemewa na askari, utii wa sheria unakuwa mdogo. Ndio maana sasa elimu ni kubwa, ndio maana tunatoa elimu kubwa kwa makundi yote watumia barabara, ili ifike siku utii wa sheria za usalama barabarani lisiwe jambo la kulazimishwa. Watu wakitii sheria pasipo kusubiri kulazimishwa na askari wa kikosi cha usalama barabarani, mbona ajali zinaisha tu. Ndio maana jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, tumejikita zaidi katika swala zima la uelimishaji. Na niwaombe waandishi wa habari, kama ambavyo nimesema katika taarifa yangu, nyinyi ni sehemu muhimu sana katika swala hili la kuelimisha. Watu hawatajua. Ukiangalia hii tunayoita program ya Amend ya mahakama ya watoto, bila nyinyi kushiriki kikamilifu katika kutoa yale yanayoongelewa na watoto, yatakayoongelewa na wale watoto, aibu watakayoipata madereva bila kuitoa, watu hawataelimika. Wataendelea kudhani kwamba jukumu la usalama barabarani ni la askari wa kikosi cha usalama barabarani peke yake, wakati ni jukumu letu sote. Kwa hiyo naomba mtusaidie kuzipeleka habari hizi ili wale wanaopata aibu kutokana na ile mahakama ya watoto itakapokuwa inaendeshwa izidi kuwakuta, lakini wakute katika sura ya kubadilika baadaye. Kwa hiyo takwimu zipo, tutakwenda pale tutakupatia.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.